Jana wakati namwaga Mheshimiwa Rais alikuwa na mgeni waziri wa Somalia. Nikamwambia nimealikwa na watu wa OSHA kuja kushiriki nanyi kwenye shughuli hii. Alinituma salamu nyingi sana kwenu na ameniambia niwatakie kila laheri wakati mnajadili masuala ya athari za tabia za mabadiliko ya tabia ya nchi na usalama mahali pa kazi. Lakini Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye vile vile amenituma salamu nyingi kwenu, pamoja na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu ambaye OSHA iko ofisini kwake. Sasa ndugu zanguni, kama walivyosema wengine, leo ni siku ya usalama mahali pa kazi. Tumekutana hapa kwa kazi hiyo moja, kukumbushana usalama mahali pa kazi. Tunafahamu kuwa mfanyakazi akiwa salama, uzalishaji utaongezeka, utapunguza gharama za uendeshaji, kwa sababu moja ya kazi ambayo mahali pa kazi panapaswa kuifanya ni kumfanya baba yule au mama yule aliyeaga kutoka nyumbani akiwa salama, basi arudi nyumbani akiwa salama. Huu ni wajibu mkubwa wa kwanza wa mwajiri, kwamba kila rasilimali inayokuja kwako uitunze ili iweze kukufaa baadaye. Nataka niwapongeze sana wale mliofanya maonyesho hapa. Mmetoa elimu kubwa kwangu na kwa wale ambao tumepita, lakini tumejifunza vile vile kwamba bado ziko kazi za kufanya. Nilikuwa nasikiliza mahali fulani nimeenda nikawauliza mna vifo vingapi kwa mwaka huu, anasema tunavyo vifo 4, na wanakupa na asilimia. Kwa hiyo akikupa asilimia utaona ni 0.00 labda moja. Namba ile inaweza ikakufanya uone hilo jambo ni la kawaida. Lakini aliyefariki yule mmoja, kwa mkewe yule ni 100%, kwa watoto wake yeye ni 100%, kwa baba mkwe wake ni 100%, na bila shaka hata kwa majirani zake watakuwa wamepoteza. Kwa hiyo kifo cha mtu mmoja, na hasa kilichotokea mahali pa kazi, hauwezi kukipima kwa tarakimu, kwa sababu kufanya hivyo ni kukidogesha. Maoni yangu mimi ni kwamba kifo cha mtu mmoja ni kifo kikubwa na kinahitajika kisitokee mahali pa kazi. Nataka nitoe wito kwa waajiri wote mko hapa, tuhakikishe kwamba wakati wote tuna rekodi zero kifo kinachosababishwa na mazingira ya kazi. Na waajiri na waajiriwa, na hasa waajiriwa, mtu wa kwanza wa kulinda usalama wake mahali pa kazi ni mwajiriwa mwenyewe. Ukiona kuna mtambo unapaswa kuuendesha una kasoro, na wewe umelazimishwa na mwajiri kuuendesha, wewe uwe wa kwanza kusema mtambo huu hauko salama, na usihesabike kuwa mtu uliyegoma, kwa sababu wewe pia una wajibu wa kulinda usalama wako. Nataka nitoe wito wa kila mtu kuthamini maisha yake, kuona kwamba anavyokuja kazini anapaswa kurudi nyumbani akiwa salama bila kuwa na madhara ya aina yoyote. Nataka niwaombe watu wa OSHA muendelee kutoa elimu mahali pa kazi, kagueni kila mahali, lakini chukueni muda mwingi wa kutoa elimu. Nataka nikupongeze sana Bi Hadija pamoja na wenzako wote. Kwa kweli mimi niko ofisi ya Waziri Mkuu, najaribu kusikiliza maoni ya watu wengi wanayoyazungumza namna OSHA mnavyofanya kazi. OSHA ni lazima muendelee kubadilika kama mnavyofanya hivi sasa. Ule utaratibu wa zamani wa afisa wa OSHA akifika, ofisi nzima inatetemeka, utafikiri jehanamu imeshuka. Hiyo nayo zilipendwa. Ni lazima afisa wa OSHA akija, mwenye kiwanda afurahi, wafanyakazi wafurahi, kuwe na mahusiano kwamba amekuja mtaalamu wa kutufundisha masuala ya usalama mahali pa kazi. Tusitumie fine kama kitu pekee tunachokifata mahali pa viwanda badala ya kupeleka kwa watu. Tujipe uhalali wa kuwafata waajiri na waajiriwa, waone kwamba sisi ni kimbilio lao kwenye masuala ya usalama mahali pa kazi. Tukifanya hivyo wakati wote, wao wenyewe watatualika, njooni mtuangalie namna tunavyofanya. Kwa hali ilivyo sasa, OSHA Alikuwa bize na fine milioni 500, milioni 50. Na nasema hili si tu kwa OSHA, lakini kwa taasisi nyingine zinazopita kwenye maeneo ya shughuli hizi za mahali pa kazi, iwe NEMC au mamlaka nyingine zozote, TBS na kadhalika. Ni lazima tujenge uhusiano wa kuwafanya watu waone kazi yetu sio ya kipolisi, bali ni ya kutoa huduma na elimu kwao na kuondoa vitisho. Unajua kuna kamtu fulani hapo unakuta kana kacheo, anataka akikanyaga kwenye korido jengo litikisike. Haunijui mimi ni nani. Hiyo zilipendwa. Kazi yako ni kufanya kile kiwanda kizalishe, kitengeneze ajira. Wafanyakazi wakifika kazini warudi nyumbani wakiwa salama. Hiyo ndiyo kazi yako. Hii hali ya kutamani kujulikana wewe ni nani wala haikuhusu wewe, shughulika na kazi yako. Watakujua kwa sababu ya kazi zako, na siku nyingine watatamani uje. Kwa hiyo mkurugenzi mtendaji wa OSHA, endeleeni na kasha hiyo ya kufanya kuwe na mahusiano mazuri kati ya OSHA na viwanda au mahali pa kazi. Kwa waajiri wote, wapeni vinavyostahili wale mlio waajiri. Oneni raha. Na shehe hapo wakati anafanya dua na baadaye askofu, mimi nilikuwa nasikiliza maneno walioyasema. Shehe amesema kinachokufanya uwe mtu mwema mambo mawili. Jambo la kwanza kumcha Mwenyezi Mungu, jambo la pili kuwafanya wengine wafurahi. Sasa mwajiri yoyote, sasa hilo la kumcha Mwenyezi Mungu sitaki kukulazimisha kwa sababu sio kazi yangu, kazi ni ya hawa viongozi wa dini, lakini mimi kumfanya mfanyakazi afurahi, akitoka kazini atamani kesho kuche haraka nirudi kazini. Ukifanya hivi utawafanya watu wafurahi na wewe utaingia kwenye kundi la watu wema. Na askofu ametueleza kwamba Adam wakati Mungu amemaliza kumuumba alikuwa anapita jioni kumwangalia kuona anaitunzaje ile bustani. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe na kiwanda chako kuna mtu mahali fulani atapita kukuangalia, na bila shaka mtu huyo atakuwa OSHA, ajue wewe unatunzaje mahali pa kazi, kwa sababu tunahitaji pawe mahali salama. Nataka nimalizie kwa kuwashukuru sana sana tunaposherehekea siku ya usalama mahali pa kazi, watu wote, ofisi ya mkuu wa mkoa, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini wafanyakazi na wale mlioandamana. Nimeona wale mliokuja mnaandamana, maandamano yamefana sana, hongereni sana. Wakati mnaandamana wala usingeweza kugundua mzee ni nani na kijana ni nani. Mwendo ulikuwa mmoja. Lakini mlivyokaa nikagundua hawa watu wametoka mbali, wamechoka, punguzeni hotuba, wanahitaji kufanya mambo mengine.